Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdat min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Baada ya salam, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma aliyetuwezesha usiku huu wa leo kuweza kuhudhuria futari adhim ya mtoto wetu, kijana wetu, kipenzi chetu. Kwa kweli anatupenda sana wakina mama wa jumuiya ya wanawake wa Kiislamu mkoa wa Dar es Salaam. Hajawahi kutuacha, kutuheshimisha kwa kila anapofuturisha, anapotuitia mzee wetu, rais wetu wa Waislamu, mufti wetu wa Tanzania, mzee wa busara. Kwa kweli na sisi tunakuwa ubavuni. Kwa hiyo ametambua nini umuhimu wa mwanamke. Ima mwanamke ni mtu muhimu sana katika ulimwengu. Tukimtafakari mama yetu Bi Khadija, mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kazi kubwa aliyoweza kuifanya katika ulimwengu huu baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, yeye ndio aliokuwa wa kwanza kuwa Muislamu, Mama Bi Khadija, na kuweza kumsapoti Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mali zake, kuutangaza Uislamu. Wakafata wakina mama wengine, ambaye mama bora zaidi ndio nimesimama hapa, Bi Mariam, mama yake Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Kwanza nikupongeze sana mtoto wetu Furaha. Ni mtoto kwangu, sione mwili mdogo huu lakini namzaa. Umetuheshimisha nasi tumepokea mwaliko na hatutakuacha. Tuko ubavuni na wewe kwa jua na mvua. Chochote utakayohitaji kwa jumuiya ya wanawake wa Kiislamu JUWAKITA chini ya BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, tuko pamoja na wewe. Baba yangu Sheikh Mula, wallahi hadithi kubwa hii, umetupa kisa kizuri sana. Nimekichukua na nitakitoa kwa watu. Maneno yako alkinaatu kanzu la yafna, kukinai ni hazina isiyofilisika, ndiyo maana ya neno hili alolizungumza baba yetu Mzee Mula. Ukiwa na kinaa, amesema imani, subra na kukinai. Lakini katika ile hadithi aliyoizungumzia hapa, ina maana alqinaatu kanzu la yafna, kukinai ni hazina isiyofilisika. Ukiwa huna tamaa, umekinai wewe kila kitu chako hewala na umeridhika, unasubiri hatua atakayokupa Mwenyezi Mungu. Kama furaha yoyote atakayokupa ni Allah, sio wewe. Kwa hiyo ukisubiri, basi wewe utakuwa uko pamoja na Mwenyezi Mungu. Lakini usiposubiri, wewe kila siku utaanguka. Fanya kazi kaondoka, dobi kaondoka, milo miwili imeondoka. Lakini pesa ni ile ile, mshahara ni ule ule. Nini? Inna Allaha ma'as sabirina. Kila mwenye kusubiri yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yale maneno ambayo ameyasema mzee yana kauli zake katika aya zake za Qurani. Kwa hiyo waliokuwepo, kama mmemzingatia mzee, ametoa elimu tosha kubwa na yenye kutoka kila mtu akajifundishe nini, anaishi vipi, yuko wapi, anakwenda wapi, anataka kitu gani. Haya ndiyo maneno ambayo baba yetu usiku wa leo ametupa furaha kubwa zaidi. Tuko katika 10 la Lailatul Qadr. Mwenyezi Mungu anasema Lailatul Qadr, usiku wa cheo.
Wama adraka ma Lailatul Qadr, ni nini usiku wa cheo? Jamani, ili uweze kuifurahisha na kupata maksi 100, tukeshe leo. Wewe kesha, hata kama unasinzia, muombe Mwenyezi Mungu unachokihitajia. Ukimuomba Mwenyezi Mungu na ukimuamini Mwenyezi Mungu kwa kile unachokikusudia kukiomba, Allah anakupa, hakunyimi. Wewe unaweza kuomba gorofa asikupe leo, lakini baada ya miaka kadhaa Allah akakupa kitu kingine. Ima amekunusuru kukupa gorofa leo, labda angekupa hasada. Kwa hiyo sio kila unachokiomba kwa taimu hiyo hiyo ukakipata. Unaweza ukakipata ima ndani ya makaburi ama duniani. Wewe sema alhamdulillahi rabbil alamina. Yote ni maneno ya baba, kila nitakachokizungumza, maana ametupa maneno madogo lakini ana tafsiri ya mazungumzo mengi sana. Tuna zakatul fitri, tusisahau tuliofunga, kila mwenye uwezo kutoa zakatul fitri kuweza kuitakasa funga yako. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, vipenzi vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huu ndio mwezi wetu wa Ramadhani na pia ni mwezi wa Qur'ani ulioshushwa Qur'ani. Nafikiri tumesoma katika kumi letu la rehma, tumeomba msamaha katika kumi letu la maghfira, na tunaomba kuachiwa huru na moto katika kumi letu hili la mwisho ambalo ndio tunatakiwa tukeshe sana sana. Mdogo wangu Abdurazak, mwanangu, hafdhul Quran, hafdhul Quran. Mimi usia wangu usiache Quran. Mwenyezi Mungu amekupa tunu kubwa sana, amekupa baraka kubwa sana, amekupa nuru kubwa sana. Asiyekujua hawezi kukuthamini, lakini mimi ninayekujua katika kipengele hichi, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, akuondolee kila mazito, azidi kukutengenezea. Ningefurahi zaidi ungefungua madrasa kubwa sana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ukafundisha. Wewe unafundisha vizuri sana. Jamani, kwa haya machache, vipenzi vyangu vya JUWAKITA, kina mama wa JUWAKITA, nawapenda sana sana, hamjawahi kuniacha kila ninapokwenda, mko pamoja na mimi. Mwenyezi Mungu awahifadhi. Wanangu Furaha, kina mama hawa wanakupenda sana. Hizi sura kila siku unapoziita ndo zile zile, hawajawahi kukuacha hata siku moja. Na Waislamu na msiokuwa Waislamu wote mliohudhuria katika hadhara hii, tunawashukuru sana kwa mapenzi yenu kumkimbilia mtoto wetu Furaha. Ameonyesha anaishi vipi na watu na ni mpenzi vipi wa watu, bila kumsahau mama yetu, rais wetu, kipenzi chetu Dr. Samia Suluhu Hassan. 2025 yuko ndani ya uchaguzi. Msisahau kwenda kujiandikisha viandikisho vya kura, na msisahau 2025 kumsapoti mwanamke yule ambaye jamadari mkubwa anayefanya kazi kwa umakini na kwa uweledi mkubwa. Mwenyezi Mungu amhifadhi, ampe nura ala nur, azidi kutufanyia kazi kubwa katika nchi yetu ya Tanzania, na hatutamuacha. Tunasema mitano tena. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baraza la Idi litakuwa ukumbi wa Julius Kambarage Nyerere mjini, viwanja vya Posta. Karibuni sana. Kwa upande wa kina mama tunavaa vazi la full white kama tuko Makatul Mukarram. Karibuni, karibuni. Sisi ndio wenye Dar es Salaam yetu, wakina mama wa mkoa wa Dar es Salaam tunawakaribisha.
Makofi mengi sana kwa mama yetu tubingwa kabisa. Huyu ndo mwenyekiti wetu wa kina mama mkoa huu wa Dar es Salaam, kazungumza vizuri sana. Mamangu, Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Kwenye kila uzito basi Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi.